Nanena Nwema.
Ehe.
Kwa majina naitwa Zuleifa na ushuhuda.
Ndio.
Nilikuja hapa nilivyokuwa mjamzito, siku zilipitiliza.
Mm.
Mtumishi akaniombea, akaniambia anaondoa roho ya operation, anaifuta.
Eh. Ndio. Mm.
Mimi niliambiwa nitaenda operation kwa njia haifunguki.
Ehe.
Kwa hiyo nikaja hapa, mtumishi akaniombea, akaniambia anafuta njia ya operation.
Mm.
Alivyokuwa ananiombea, mtoto akapanda mpaka huku, akapiga kabisa hivi, akampiga mtumishi.
Ehe. Akanipiga mimi. Ehe.
Akaruka.
Ehe.
Nikaenda hospitali ya kwanza. Nilivyoenda hospitali ya kwanza, wakaniambia unataka ufanyie operation.
Mm. Mm.
Mama akaniambia hakuna operation hapo, ulishaombewa utajifungua kawaida.
Mm.
Nikawa naomba Mungu hivyo hivyo.
Mhm.
Wakasema tunampa transfer.
Mm.
Wakanikia mpira na drip.
Mm.
Nikawekwa kwenye ambulance, nikaenda hospitali ya pili.
Mm.
Hospitali ya pili nayo wanataka wanifanyie operation, wanasema anatakiwa afanyiwe sasa operation huyu kwa sababu tayari na mpira.
Mm.
Wanapima njia iko sentimita 8.
Mm.
Nikakaa kidogo nikajifungua salama.
Oh, mpe Yesu makofi.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Ndio.
Naweza nisingekuja hapa nikaombewa, huenda ile roho ingenifuatilia na ningefanyiwa.
Mm. Mm. Eh.
Lakini kwa ajili nilikuwa na imani kuwa sitafanyiwa na nimeshaombewa, nikaondoka na nikajifungua salama bila matatizo yoyote, nikamzaa na mtoto wangu salama.
Mm. Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ongeza makofi mazuri.
Damu ya Yesu inanena mema. Kwa kweli nashukuru sana, nina furaha. Mwanangu alikuja akafanywa maombi hapa, amejifungua salama. Tulikuwa tuko kwenye wakati mgumu kupeleka hospitali hizi hizi, mara wengine wanatukataa, mara waseme sijui ni mdogo, mara sijui, yani mambo yalikuwa ni mengi kwa kweli, lakini kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yake, alishafanywa maombi, mambo yakaenda sawa.
Mm. Amen. Ongeza makofi kwa Yesu.